Polisi wamemtia mbaroni mwanamke mmoja anayedaiwa kuwalaghai watu pesa zao akidai kuwakodisha nyumba katika mtaa wa Kilimani hapa jijini Nairobi. Kulingana na walalamishi, mwanamke huyo wanadai zaidi ya shilingi 300,000. Afisa mkuu wa kituo cha polisi cha Kilimani, Muturi Mbogo, anasema kwamba mwanamke huyo alikamatwa jana usiku baada ya zaidi ya watu watano kumshtaki. Sheila Chelangat na taarifa zaidi.
Elizabeth Masila ilikuwa ni siku ya 40 baada ya kukamatwa kwake jana usiku kwa madai ya kuwalaghai watu pesa zaidi ya 300,000, akidai anakodisha nyumba za aina ya Airbnb eneo la Kilimani hapa jijini Nairobi. Inadaiwa kwamba mwanamke huyu amekuwa akifanya biashara hiyo tangu mwaka wa 2019.
Tukaandika hiyo story kwa the WhatsApp group and the name of the lady who scammed our clients, and people came. Sasa people walikuja wakasema they started bringing cases from 2019.
So far we have four people who are complaining against her. They have already paid some of Kenya shillings 330,000. Another one has paid 400 US dollars.
Wahasiriwa wa kisa hicho wametaja kwamba Elizabeth aliwalaghai pasi na wao kufahamu njama zake.
Elizabeth and Felix Kandole, they are using actually my name, which is not good. You just stand there using my name, Nancy, which is not good at all because I'm into this business and they are spoiling my name.
Waliojipata katika uhaini wa mwanamke huyo ni pamoja na raia wa kigeni.
Targets are either local Kenyans, foreigners. So foreigners should also be aware of such scammers. They will masquerade. They even posted themselves on BNB, Airbnb platforms, but also booking.com, where they actually purport to be owning houses.
Kwa hii biashara yetu vifungu zetu zote zinakuwa pale chini kwa askari. Sasa wakikuja hapo kwa nyumba wanasema wanataka kuona nyumba, wanapewa kifunguo, wanaenda wanaona. Wakishaona wanapewa namba yetu, wanatupigia simu. So tunawaambia sawa, acha mgeni aendelee kukaa, utanilipa baadaye. Hivyo ndio wanapata kifunguo ya nyumba.
Kulingana na polisi wa kituo cha polisi cha Kilimani Muturi Mbogo, uchunguzi unaendelea na utakapokamilika mwanamke huyo atafikishwa mahakamani.
We will take her to court for obtaining money by false pretenses.
Sheila Chelangat, Runinga ya Citizen.